Ugonjwa huu wa PCOS nadhani watu watafikiria kwamba ni ugonjwa mpya, lakini ni ugonjwa ambao upo sana. Kwa sasa hivi tunaona ongezeko la wanawake wengi wenye matatizo ya PCOS. PCOS kwa kifupi ni matatizo ya mvurugiko wa vichocheo vya uzazi kwa mwanamke, kwa maana tunasema ni hormone imbalance kwa wanawake. Sasa kwa kipekee wanawake wenye ugonjwa wa PCOS ni wale wanawake ambao unakuta haingii periodi kila mwezi, yani wanavusha, wanapitiliza. Wanawake hao unakuta kwa mwaka anaweza kuingia periodi mara 8, wengine mara 6, wengine mpaka mara 5. Nisha kupata mgonjwa ambaye alikuwa anaenda periodi kwa mwaka mara 3 tu. Ni ugonjwa wa PCOS. Wanawake wenye ugonjwa wa PCOS wanakuaga na matatizo ya kutokupata mimba, mimba hazipatikani kirahisi, na hata zikipatikana mimba zinakuwa zinaharibika au zinatoka. Wanawake wenye ugonjwa wa PCOS wanakuaga na matatizo ya kunenepa nenepa, yani wanakuwa wananenepa bila sababu. Na sasa hivi tunaona huku mitaani kwetu wanawake wengi wamenenepa bila sababu. Wanawake wenye ugonjwa wa PCOS ni hawa ambao tunaona huku mtaani wanawake wana chunusi. Chunusi hazitakii kuwa kwa mwanamke, chunusi ni kwa mwanaume. Sasa unapokuta mwanamke ana chunusi, maana yake ana ongezeko la homoni za kiume katika mwili wake. Na ongezeko la homoni za kiume ni dalili au ni matokeo au ni mambo ambayo huu ugonjwa wa PCOS unawaletea hawa wanawake. Wanawake tunaona sasa hivi wana ndevu, wanawake wana nywele nyingi mikononi, miguuni, tumboni, kifuani. Yaani unakuwa na nywele kama mwanaume katika mwili. Hiyo pia ni mojawapo ya dalili au matokeo ambayo mwanamke mwenye ugonjwa wa PCOS wanapata. Wanawake hawa wenye ugonjwa wa PCOS wanakuwa na sauti za kiume. Yaani ukiona mwanamke ana sauti ya bezibezi, yani sauti ya kukoroma koroma hivi, ni mojawapo ya dalili ya PCOS kwamba una ongezeko la homoni za kiume katika mwili wake. Sasa wanawake hawa wamekuwa wakihangaika sana. Mwanamke yoyote yule ambaye period unavusha au period yako inachukua muda mrefu kuipata, yani kila mwezi ukiwa haupati period, hiyo ni dalili ya PCOS. Mwanamke kama una ndevu, una chunusi, una manywele mengi katika mwili, sauti ni ya bezi, hiyo ni dalili ya ugonjwa wa PCOS. Mwanamke kama unaona unanenepa bila sababu, ngozi inachoka, inafubaa, hiyo ni dalili ya PCOS na anza kuchukua hatua. Kama mimba hazipatikani, ndugu mwanamke, unapata maumivu ya period ya hedhi ambayo hayaeleweki eleweki, hiyo ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa PCOS. Huu ugonjwa upo na unaongezeka kwa kasi sana sasa hivi kutokana na mitindo ya maisha ambayo sasa hivi wanawake wanaishi. Wamekuwa sana ni watu wa kutumia sana mavitu matamu matamu, masukari sukari haya, mafuta mafuta haya, mavitu haya ya viwandani na njia za uzazi wa mpango zenye vichocheo zimekuwa ni sababu kubwa ya sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wanapata huu ugonjwa wa PCOS.
Sawa. Sasa hapa nilikuwa nataka nikuulize sababu ni nini, ila kwa sababu umeshanieleza hapo. Dokta, sio swala wengine mbona wanasema mwanamke akiwa na ndevu kama anaota ndevu au nywele zinamuota sana, wanasema ni vipodozi.
Sio vipodozi. Unajua sifa ya ndevu, chunusi au sauti nzito ni sifa ya mwanaume, ni tabia ya uwanaume ambayo inasababishwa au inaletwa na kichocheo cha kiume kinachoitwa testosterone. Au kwa ujumla kwenye kundi la androgens ambazo ni homoni za kiume. Sasa unapoona mwanamke anakuwa na ndevu, anakuwa na manywele manywele, hata zile nywele za sehemu za siri kwa mwanamke inatakiwa ziwe na pembe tatu mbinuko. Sasa unapoona mwanamke nywele za sehemu za siri zimepanda mpaka tumboni, zingine zimeenda mpaka kule kabisa kuelekea kwenye haja kubwa kule, kwenye mapaja nywele ziko nyingi kule, huyo mwanamke ana ugonjwa wa PCOS, ni changamoto kubwa na ana ongezeko la homoni ya kiume katika mwili wake.
Na bahati mbaya sasa hao wamekuwa wakihangaika na kutumia vipodozi, wanafanya makeup ili kuweza kufunika au kuficha hilo tatizo. Ni waambie tu wanawake, hautapona kwa namna hiyo. Huu ugonjwa unatoka ndani, unaanzia ndani ya mwili wako na ni matatizo ya vichocheo. Ukitaka upone ni lazima ukapime vichocheo, uvirekebishe, chunusi, ndevu, mambo ya mimba, mambo ya period yote yatakaa sawa.
Sawa, msikilizaji, naomba sasa nikupe nafasi na wewe uweze kuuliza swali lako. Najua una swali unataka kuuliza hapo, basi nafasi iwe yako hii sasa. Piga simu, lete ujumbe mfupi 07 79 72 95 93. Hebu tuandikie hapo ama utupigie kwenye 0655 82 77 09. Dr. Paulo ulisema ni pembe tatu binuko.
Nywele za sehemu za siri kwa mwanamke ambaye hana shida ya vichocheo zinatakiwa ziwe pembe tatu iliyobinuka.
Ndio. Ndio.
Na wanawake ambao hawana shida wanajua muundo au shepu ya hizo nywele. Sasa unapokuta nywele zimepanda mpaka tumboni na nyingine zinashuka mpaka kule, sasa hiyo sio shepu ambayo inayotakiwa, na huo ni ugonjwa. Ana PCOS akafanya vipimo.
Tunarudi. Hebu ngoja tumeze mate kidogo hapo. Tunakuja, tunarudi msikilizaji. Irene wa Chang'ombe anasema hizo dalili zinaingiliana pia na matatizo ya typhoid. Sasa unawezaje kutofautisha?
Okay. Hizo dalili haziingiliani na dalili za typhoid, na ni bahati mbaya kwa kweli wanawake wenye matatizo ya PCOS wanapata dalili nyingi sana katika mwili, na hizo dalili wakizipata wanakuwa wanafikiria ni magonjwa mengine, lakini inakuwa sio magonjwa hayo. Nawaambia wanawake ambao ili ajue kwamba ana PCOS, kwanza anapitiliza period, yaani haingii period kila mwezi. Sasa kama hauingii period kila mwezi, alafu una chunusi, una ndevu, nywele za siri haziko pembe tatu mbinuko, sauti ni nzito, mimba hazipatikani au mimba zinaharibika, na kutokwa na uchafu ukeni, miwasho, harufu ukeni, wewe nenda kapime PCOS, kapime vichocheo vyote vya PCOS na utafahamu tatizo lako.
Happy wa Lugala anasema mbona mimi nikijifungua dokta nakaa mpaka mwaka sioni period, au ndio hiyo PCOS?
Aha, ni swali zuri sana kwa Happy. Mwanamke anapojifungua, anapoanza kunyonyesha, kitendo cha kunyonyesha chenyewe kinaweza kufanya mwanamke asiingie period, kwa sababu kunakuwa na ongezeko ya ile homoni ya maziwa, prolactin inakuwa iko juu. Kwa hiyo ikiwa iko juu, ni kawaida kabisa kwa mwanamke kuto kuingia period wakati wote wa kunyonyesha. Kwa hiyo sio ugonjwa, ni hali ya kawaida kama ananyonyesha vizuri.
Haya, Jackson, Hassan Jackson wa Babayu. Haya, huyu anaulizia gharama. Haya, kwema hapo, mimi niko salama kabisa. Jacqueline, sasa sawa, uko salama, una swali kwa dokta? Kwa hiyo sisi ambao huyu naona. Haya, habari dokta. Mimi naitwa John kutoka Makulu.
Salama.
Nilikuwa nauliza, mtu akiwa na hofu kubwa mpaka kuna muda mikono inatetemeka kwa sababu ya hofu, hiyo inakuwa inasababishwa na nini?
Hilo ni somo lingine la siku nyingine hilo. Nitakuja kulisema vizuri.
Sawa, msikilizaji, nimekwambia namba ya message ni 0779 72 95 93. Lakini kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na hiyo PCOS, masuala ya hormonal imbalance, daktari ameyazungumza hapa. 0655 82 77 09, unatupigia hapo na wewe unauliza swali lako. Aya, samahani dokta, yeye anaitwa Innocent wa Dodoma. Swali langu ni kwamba mwanamke akiwa mnene basi atakuwa na hiyo tatizo la PCOS? Yaani kwamba wanawake wote wanene au nene unaozungumzia hapo dokta unakuwa mnene.
Yani simple tu, yani mwanamke unapokuwa mnene
Sasa dokta, hapo samahani kidogo, hebu tuende hapa kwenye line. Hello,
Halo,
habari yako?
salama.
Jitambulishe jina lako na dokta nakusikiliza tafadhali.
Naitwa Jenifa, natokea Pemba.
Swali lako Jennifer.
Nilikuwa nauliza kama unatumia uzazi wa mpango.
alafu ingii kwenye siku zako, shida nini?
Haya, asante, swali zuri dokta. Uzazi wa mpango ameutumia ili asibebe ujauzito.
Na bila shaka
Sasa yai linachavushwaje? Anauliza huyu, na mjibu kitaalam. Ana mie, I'm just asking out of curiosity.
Yani kama ushamjibu hivi, lakini sasa
Mimi sio mtaalamu dokta.
huyu Jennifer Wachemba huyu atakuwa anatumia njia za mpango zenye vichocheo, zenye hormones. Atakuwa anatumia aidha kijiti au sindano au anatumia hizi P2P2. Sasa unapotumia hizi njia zenye hormones, zenye vichocheo, zinaenda zinasimamisha au zinapoozesha au zinazuia upevukaji wa mayai. Sasa ili mwanamke aingie period ni lazima mayai yapevuke, yatoke, yakose mbegu, yaharibike, yawe period. Kwa hiyo unapotumia hizo njia, unapochoma sindano au unapotumia kijiti na ukawa hauingii period, ndo kazi ya dawa hiyo. Hiyo dawa ndo inafanya hivyo. Yaani hiyo njia ndio inafanya hivyo kwa kwenda kusimamisha ule utaratibu wa upevukaji wa mayai. Na kwa maana hiyo sasa mwanamke ambaye unatumia hizo njia hata baada ya kuacha hizo njia, ule utaratibu wa mayai kuwa yamesimamishwa, yamepoozeshwa, hayakui vizuri, inaweza ikaendelea. Na ndo sasa ugonjwa wa PCOS unakuja hapo sasa, kwamba mwanamke huyo yale madhara, yale matokeo ya zile njia yazidi kuendelea mpaka mwisho, na huyo ili aweze kukaa sawa ni lazima aende akapime kuangalia yale madhara, zile sumusumu za hizo njia ziko kiasi gani, atibiwe, mfumo ukae sawa, ndo mimba zitapatikana.
Sasa kuna huyu ambaye ameuliza, huyu ndugu yetu Ino huyu, kwamba mwanamke akiwa mnene basi atakuwa na tatizo la PCOS. Sasa hapa labda ndo unene upi? Unene kama ule wa malaika ule labda wa kifriji kidogo kinaganisha hapa juu kuchini inakuwa tu, yani unaweza ukaweka nyanya au unene yani tuelezea.
Unene na PCOS maleka yupi?
Sio kama ule wa malaika. Huyu nani huyu ambaye huyu malaika huyu bwana yupo, watu wanamjua.
Sawa sawa.
Ule wa Simba wa jezi ndio.
Okay, sawa sawa. Lakini unene na PCOS vinakwenda sambamba. Kwa maana unapokuwa na unene
Yaani yule daktari yule ni mnene hivi, yani huku juu mwembamba hapa kuanzia hapa kwenye kibunwa.
unamaanisha namba 8.
Ehe, hivyo hivyo. Kwenye shingo.
Sasa kuwa na shape sio, yani kuwa na shape sio ugonjwa.
Sio unene.
Kuwa na shape sio PCOS. Yani kwenye PCOS, yani unakuta mtu hajulikani kiuno kiko wapi, hajulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Yani ukimwona anakwenda ni kama anakuja. Kwa maana ni amenenepa kote kote, hana shape ambayo inayoeleweka. Ukimtazama ana machunusi, ana ndevu, manywele nywele kila sehemu, ngozi imechoka. Huo sasa ni ugonjwa.
Sawa.
Lakini shape kama shape, hiyo sio tatizo.
Sasa daktari, utakuwa unatujibu kwa kifupi sana kwa sababu muda wetu naona kwa unatukimbia. Mama Feti wa Chamwino anasema hivi, mjamzito kuwashwa maziwa si dalili za PCOS?
Hizo ni dalili za ujauzito, ni kawaida, ni mabadiliko ya mimba tu kwenye chuchu au kwenye ngozi.
Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya kawaida. Kama na mwenzie anaweza akamsaidia mzazi mwenzie.
Kukuna kuna kidogo.
Mimi nilikuwa nikiingia period huwa naumwa sana chini ya kitovu, au ndo huo ugonjwa? Mama Sabri kutoka Singida.
Huyo naye aende kwa daktari wake amwelezee, amfanyie vipimo. Ni mojawapo ya dalili za huo ugonjwa.
Samahani dokta, mimi naitwa Violet kutoka Dodoma. Nauliza swali. Wanandoa kushiriki mara kwa mara inaweza kuleta shida kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Kama kitendo hicho kinafanyika vizuri, kwa maandalizi vizuri, kwa muda unaotakiwa. Na hapa niseme kwenye mapenzi
Huko hapo kusema kwa muda unaotakiwa ni kama ni jioni jioni tu.
yani muda, yani unakuta mtu kwenye mapenzi kijana mwanaume anapanda kwa mwanamke, anakaa pale siku nzima. Sasa mapenzi ni jambo la furaha, la hisia, la kufurahishana. Mwanaume ili afurahie afike kileleni kwa mara ya kwanza pale, Hatakiwi azidi dakika 10.
So eka siku nyingine hilo somo hapa dokta tu alete watu vizuri. Mama Rei wa Chadura anasema naomba kuuliza dokta, je, usipoingia period ndani ya mwezi mmoja nayo ni matatizo? Na nikiingiaga napata maumivu makali, nikishamaliza uchafu unakuwa unatoka mzito sana. Ndio hiyo PCOS?
Sasa anasema tu ni mwezi mmoja tu. Sasa kama ni mwezi mmoja alafu imeshapotea sio shida. Yaani tunasema kama ni shida, ni hizo hali zipo tu, zipo na zinaendelea, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu zinaendelea, ndio shida. Lakini ile ya mara moja sio shida.
Sio shida. Msunga kutoka Mkulu Singida, naomba kumuuliza dokta, mwanamke akiwa na nywele kifuani dalili ya hiyo PCOS?
Ni ana homoni nyingi za kiume huyo.
Kutana naye na gari helafu.
Ana wanaume ndani yake, akafanya vipimo.
Baba Kambale, mama Kambale. Hey. Mea hapa anacheka. Rafiki huyu. Haya. No, wengi wanaona gharama za kuuliza haya. Rachel anasema swali langu kwamba mwanamke akiwa na chunusi ni dalili za huo ugonjwa.
Ni dalili za huo ugonjwa na ana homoni nyingi za kiume.
Okay. Musa Sasaji Raya, asante. Tuko pamoja unasema. Wengi naona tuko pamoja. Okay, tuko pamoja. Haya, Giveness kutoka Kibakwe Mpwapwa. Kwa hiyo dokta, ukiwa unanyonyesha usipoenda period, si utadaka mimba nyingine tena kama utumii uzazi wa mpango?
Ni ngumu sana kupata mimba ukiwa unanyonyesha vizuri kabisa. Ni mojawapo ya njia ya kupanga uzazi. Mimba haiwezi kuingia kwa sababu homoni ya maziwa inakuwa iko juu, na homoni ya maziwa ikiwa iko juu inazuia mimba kuingia.
Huyu mama Eze wa Ndachi anasema mimi nimetumia uzazi wa mpango, nilichoma sindano miaka 5 hivi, lakini mpaka sasa hivi na miaka 3 sijabeba mimba na period ninapata kama kawaida.
Sasa huyo akafanya vipimo kuangalia, je, mfumo wake uko vizuri, mayai yake yana ubora au yalishapata matatizo, alafu atarekebisha tu na atapata mimba vizuri.
Alex wa Dodoma anasema mwanamke ambaye ana hiyo PCOS ukilala naye anaweza kukuambukiza?
Haiambukizi, PCOS haiambukizi.
Maana usije ukajikuta gari love limekuwa mara 4. Kumbe umelichukua la mama Nangaya.
Haiambukizi. Haiambukizi.
Rehema wa Maili Mbili anasema mimi situmii njia yoyote ya uzazi wa mpango, lakini nikitembea umbali kidogo tu naingia period, hata kama nilishaingia nikitembea tu naingia period. Hii ni PCOS.
Hiyo sio PCOS, atakuwa ana shida nyingine tu katika mwili. Afanye uchunguzi tu sahihi complete na atajua shida yake, atakaa sawa.